4-3-3 timu inapokuwa na mpira. Sasa timu pinzani wao wanacheza ni timu nyekundu, wanacheza normal 4-4-2. Sasa this time our timu ya 4-4-2 wameamua kufanya hawa wachezaji wa nyuma center back wasianze na mpira. Unaona, kwa hiyo wanataka kuwa karibu kupress, high pressing. Kwa kufanya hivyo, goalkeeper sasa anaweza kufanya distribution kwa huyu holding midfielder hapa. Kwa mpira unabidi uje hapa. Sasa huyu holding midfielder kwanza hii pasi lazima aipokee kwa mguu wa nyuma. Kwa hiyo afungue mwili wake aipokee hii pasi ili aangalie kupiga pasi na mbele. Sasa kwa kitendo hicho, pasi yake ya kwanza itakwenda kwa left back. Unaona? Kwa hiyo huu mpira utakwenda pale. Huu mpira kinachokwenda pale, huyu winga wa kulia itabidi aje kwanza kutafuta nini? Kukaba. Unaona, na hao atashavo hivi. Unaona, na huyu vile vile atasogea huku, atasogea huku, huyu naye atasogea huku, na huyu atasogea huku. Sasa mpira ukishafika hapa, tunataka kuangalia kwamba huyu winga aje ku break the line, kwa hiyo aingie ndani mpaka hapa, a break the line, unaona, ili kumfanya huyu full back, right back naye afanye nini? Huyu akiingia ndani hapa, huyu naye atafanya nini? Atakuja ndani. Kwa kitendo hicho sasa, huyu left back inabidi apige mpira huko kwenye nini? Kwenye channel, unaona. Kwa kitendo cha pasi kwenda pale, inabidi sasa huyu striker afanye nini? Asogee aende huko na kuchukua ule mpira. Kwa kitendo hicho, huyu naye itabidi naye afanye nini? Amfate huyu, labda ataingia ndani, huyu naye atateremka, unaona. Kwa hiyo huu mpira sasa ukija channel huku, huyu left back inabidi nafanye nini? Naye aendelee na safari yake. Huyu winga alioingia ndani sasa inabidi bend run yake haje nayo kusaidia nini? Kufanya attack, kuchukua nafasi ya nani? Ya huyu striker ambaye ameenda kuchukua mpira kwenye line. Baada ya kufanya hivyo, huyu winga wa kulia naye anafanya nini? Inabidi asogee ili asio offside. Huyu naye fullback inabidi asogee aingie ndani. Huyu midfielder sasa anakuwa second striker. Huyu inabidi aje moja kwa moja mpaka hapa kwa second striker. Kwa hiyo tayari huyu ameshapata overload ya watu wawili. Kwa hiyo kitendo mpira kwa kule itabidi huyu defender nao ateremke, huyu ateremke, huyu naye ateremke, huyu naye ateremke kuja kusaidia kukaba. Huyu midfielder wa pili yeye anabidi kuja hapa kusupport play kama mpira ule unaweza kurudi tena kwake. Unaona? Huyu holding midfielder atarudi pale, huyu winga naye atakuja atadrop kuja kusaidia kwenda kukaba, unaona? Huyu naye atarudi kuteremka, huyu naye itabidi aje hapa striker kusubiri, hawa center back wetu wawili nao watateremka kuwa hapa, wakati goalkeeper wetu anakuja kwenye starting position hapa. Kwa hiyo kitendo cha mpira kufika hapa kwa huyu striker sasa, inabidi sasa yeye aamue kufanya either hold a play au aweze kumbeba huyu strike, huyu defender ambaye amekuja naye. Lakini mara nyingi tunawashauri kwamba mpira kipa asubiri kidogo tu, adelay kidogo tu, ili huyu left back afanye nini, apite. Sasa huu mpira ukishaenda kule, huyu naye ana change direction zake, anakuja ndani, huyu anakuja ndani, huyu anakuja ndani kushambulia, na huyu anakuja kushambulia. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshapata overloads kwa 1 2 3 4 5 against 3. Kwa hiyo hapo kuna chance cross ikiwa nzuri, cross ikiwa nzuri hapa, sisi tunaweza tukawa ndio watu wa kwanza kufika hapa, huyu anafika hapa, huyu anafika hapa, huyu anafika huko pembeni. Unaona? Kwa hiyo kama cross nzuri, ndio maana katika 4-3-3 left back na winger wao wazuri sana kwenye produce cross kwenye pattern ya 4-3-3. Kwa hiyo hii ni pattern ya pili.